Si jambo la viongozi. Amani ni jambo la nchi. Amani si jambo la mnufaika wake, sio chama kimoja cha siasa, ni jambo la nchi nzima. Na mnufaika wa kwanza wa amani ni mwananchi mwenyewe pale pale ulipo. Ni mnufaika wa kwanza pale pale ulipo. Jamani, na mifano si tunayo? Hebu fikirieni ninyi hapa, ikafanyika vurugu hapa Tunduma, ikafanyika vurugu hapa Tunduma, kule Singida haijafanyika. Aliyeumia wa kwanza ni nani? Haya, tuongee kindugu kiuwazi kabisa. Imefanyika vurugu hapa na wanaofanya vurugu mko hapa hapa. Vurugu hiyo inawaumiza wa Dodoma. Inawaumiza wa Dodoma. Mnufaika wa kwanza wa amani ni mwananchi mwenyewe hapa. Mnufaika wa kwanza wa amani ni mwananchi mwenyewe wa eneo husika ambako amani ipo. Ndio maana kwa wasoma Biblia ukienda kwenye Yeremia pale anasema, na baba mchungaji huko hapa anasema, kautakieni amani mji ule, mkauombee kwa Mungu, kwa maana katika amani ya mji ule nanyi mtapata amani. Yaani ninyi hapa takeni Tunduma iwe na amani, kwa sababu kwenye amani ya Tunduma ndio nyie mtapata amani. Ninyi hapa mmefanya vurugu. Sisi kule Singida tulikuwa tunaongeza maziwa tu, tunakunywa maziwa, tunaenda na sisi wengine hivi tunaupenda ufugaji huko. Niliona na ndugu yangu tunasema tu wochagi ama pembe, wochagi ama pembe, wochagi ama kenda duje. Yaani tunasema tu tunacheka na ng'ombe kwamba haya muda wa kuchunga umeshafika. Ninyi hapa Tunduma, ninyi hapa Tunduma, wewe unaweza ukawa hapa Tunduma eti unafanya fujo hapa unamkomoa Mwigulu, yeye yuko Iramba kule, jamaa wanakunywa maziwa. Amani ya Tunduma hapa, mnufaika wa kwanza ni wewe. Na nyewe wana Tunduma ni ndugu zangu, tunaongeaga ukweli. Nilikuja hata siku moja hapa 2014 15 kwenye uchaguzi, nikakuta kuna vijana wawili hapa wameuana kwenye vyama eti. Vyama vilikuwa vinapishana, mkafanya fujo, watu wakafa wawili. Nikawaambia huu ni ugeni wa siasa za vyama vingi. Mnauanaje nyie na bungeni hamuendi? Mnapiganaje? Unaambiwa kamanda komaa tupigane. Ninyi mkishapigana mnauana hapa. Sisi tukishaingia kule bila kujali ni wa chama gani, kwanza tunatafuta nyama choma iko wapi. Nikamwambia nyie vipi? Ninyi vipi? Ninyi mnauana, mnasababisha wajane, mnasababisha yatima. Halafu pale bungeni hata hamuingii. Komaa kamanda. Si tukishamaliza kufika pale, hata hatuja hapa, tunatafuta nyama choma iko wapi? Vipi? Amani ya kwanza mnufaika ni wewe. Ndio. Ninyi mnasukumwa na mtu ambaye yeye hanufaiki na amani yenu, anawaambia fanyeni fujo. Yaani mtu yeye yuko Marekani, yeye yuko Kenya, yeye yuko South Africa, anakuambia fanya fujo Tunduma. Yeye na watoto wake yuko kule, anakuangalia kwenye TV, ameweka na juisi, ameweka na mishikaki, anakuambia choma na shule. Yeye watoto wake shule anayosoma ya malumalu. Sijui kama mnanielewa. Anakuambia kwa mtandao tukutane round about tufanye vurugu. Yeye yuko South Africa, yeye yuko Marekani, yeye yuko Nairobi. Na ukifanya vurugu yeye ndo analipwa kwamba kahamasisha vurugu vizuri. Analipwa kwa wewe kufanya vurugu, analipwa yeye. Hivi Hamjamsikia mmoja mitandaoni, nyewe si mnaingia, hamjamsikia mmoja anasema mimi nakujaje huko, nina hela nyingi sana. Kashalipwa kwa vurugu yenu. Anasema nyumba anayokaa ni ya bilioni 12. Bilioni 12 ni mradi huu wote wa Tunduma. Amelipwa yeye ili ninyi mfanye vurugu, ili ninyi muharibu mradi wenu wa maji, ili ninyi mchome soko lenu linalowapa chakula kila siku. Yeye kalipwa awaambie fanyeni vurugu. Wengine wako hapo wamehifadhiwa, ni madogo tulikuwa nao wote, kila siku tunasongesha pamoja. Juzi mmoja kapewa bilioni 2, kapewa dola milioni 2, ni takriban bilioni 5. Alafu anakuambia wewe uende mbele kufanya vurugu. Mnufaika wa kwanza wa amani ni wewe mwenyewe mkazi wa eneo husika. Na Watanzania, mimi niwaambieni, tujifunze kuwa na wivu na nchi yetu. Mungu katupa nchi nzuri inaitwa Tanzania. Tuwe na wivu, tuilinde kwa wivu. Wanakaaje watu wa taifa lingine wanakaa mtandaoni siku nzima, wanakesha, wanawatukaneni. Ninyi mnadhani wanatukana rais, wanatukana nchi hawa. Watu wanaachaje kuheshimu? Wanakaa, wamekaa, wameng'ang'ana. Ninyi mmewahi kutukana nchi nyingine lini? Alafu watu wamekaa wanatumia upole wetu, wanatukaneni tukaneni na watu wengine mko humu humu mnashangilia. Na wengine wamehifadhiwa hapo hapo. Vijana wa chama fulani tunajua wamehifadhiwa pale pale. Ni vijana, wengine ni viongozi wa chama kingine wamehifadhiwa pale pale. Hivi ninyi mmejua yule anayewalipa mpaka wakae pale, mnajua yeye amepanga kurejeshaje hizo fedha? Mwalimu Nyerere aliwahi kusema Mtanzania wa kawaida hawezi kununua watu kabla yeye kununuliwa. Kuwepo kiongozi wa sijui anaita wakanda, sio wa mkoa, sio wapi, hata ofisi hela ya kujengea hawana. Wanaweza kukaa hoteli ya kitalii kwa miezi 6. Yule anayewaweka anapanga kurejeshaje hiyo fedha yake? Na wale wanaotukana tukana wa yale mataifa yale, wale mataifa wanaotukana, mimi niwaambie, tunasoma wanachokiandika, tunasoma wanachotukana. Na yule aliyehamasisha maandamano amekiri kwa mdomo wake kwamba kuna taifa moja limetusaidia. Kafungiwa fungiwa maakaunti yake, anasema na lile taifa lililotusaidia na wenyewe wapaze sauti, waendeleze fujo, waendeleze vurugu kwenye nchi yetu. Watanzania, amkeni. Hilo sio jambo la uchaguzi, hilo wala sio jambo la vyama, ni rasilimali. Ninyi hamjawahi kufuatilia hapa Afrika muone mambo yanavyofanyika. Ukiona chui anamshambulia mchungaji, lengo lake sio mchungaji, ni wale kondoo. Rasilimali. Ndio maana watu wanaungana kwa nguvu yote ile. Rasilimali. Wanatambua Tanzania imegundulika uranium, yamegundulika madini adhimu ambayo Tanzania itakuwa nchi ya kwanza Afrika, na mengine yako Songwe hapa. Yamegundulika, Tanzania itakuwa namba 1, na yale ndio madini yanayotafutwa duniani kote. Tanzania itakuwa miongoni mwa nchi 9 duniani na ya kwanza kwa Afrika. Na ninyi mnajuaga nchi zikigundua rasilimali, wale wanaomezea mate rasilimali wanafanyaga nini? Ili wazipate wanafanya fujo, na baadaye wanakuja kama wapatanishi, na baadaye wanatoa silaha, watu wanapigana, wao wanachota rasilimali. Walifanya katika baadhi ya mataifa hapa. Ninyi hamjawahi kuona? Ninyi mnachukulia mambo poa poa. Yaani Mwalimu Nyerere kaota tangu Yuko kijana kwamba tujenge bwawa la Mwalimu Nyerere pale. Rais Magufuli akasema tujenge, wale wakubwa wote walikataa, yeye akasema tutajenga kwa fedha yetu ya ndani. Mradi ukaanza asilimia kama 27 hivi, Mama Samia akapokea. Zimetumika zaidi ya trilioni 6.5, mradi ukakamilika. Sasa nchi ina ziada ya megawati zaidi ya 2000 za umeme. Watu wanakaa, mwingine yuko sijui Marekani, mwingine sijui Afrika Kusini, mwingine sijui Nairobi, sijui wapi. Wanasema nendeni mkalipue na lile bwawa. Alafu na wewe Mtanzania unashangilia. Unashangilia. Mtu anataka kukupotezea megawati 2000 za ziada za umeme, unashangilia. Wanasema kachomeni na stendi ya Magufuli, kachomeni na reli, unashangilia. Yule aliyewatuma, wewe umeshajua anataka kunufaika na nini? Aliyewatuma vurugu hiyo anataka kunufaika na nini? Wewe unatumwa ufanye vurugu, yeye analipwa. Ndio maana wameng'ang'ana kila dakika. Watu wamekufa wangapi? Wanauza mili ya Watanzania wapate fedha nyingi, kwamba wakifa wengi ndio wao wanapata fedha nyingi. Na mimi nimefuatilia siasa hizi za Afrika tangu niko shule ya msingi. Mimi nimefuatilia tangu niko shule ya msingi, najua haya mambo yote. Ninyi kama hamjui, kafuatilieni Lumumba aliuawaje, kafuatilieni Nkrumah. Na mimi wakiendelea kuchokonoa nitalipuka zaidi ya hapa. Najua michezo yoyote. Simtanilinda? Simtanilinda? Wakiendelea nitalipuka zaidi ya hapa. Wangapi watanilinda? Wangapi watanilinda? Ndio. Kama wanamezea mate uranium yetu, kama wanamezea mate ya Tanzania, kama wanamezea makaa ya mawe ya Tanzania, kama wanamezea chuma ya Tanzania, mimi niwaambie watameza mate yataisha na watameza na ulimi. Hii nchi haitaendeshwa kwa remote. Haiwezi kuendeshwa kwa remote. Wala haitaendeshwa na vikundi vya wahuni kwamba vimejifungia tu kule alafu viendeshe remote nchi yetu. Na vijana mimi nawaambieni amkeni. Sasa hivi mmoja amepewa bilioni 5, anawaambia nyie chukueni chupa ya petroli. Mkishachukiana baadaye watawapa silaha. Fuatilieni nchi zilizowahi kuchafuka zilianzaje? Kataeni. Haya yote hayo nao waambiwa fanya hili fanya hili, wala si mali ya serikali. Nani kawaambieni barabara ni mali ya serikali? Nani kawaambieni? Barabara inaitwa ni mali ya umma, ni mali yako wewe Mtanzania. Na fedha inayojenga barabara ni yako mwenyewe Mwanatunduma. Yaani kwenye kile unachopata kuna sehemu ndio imekatwa ikajenga barabara, kuna sehemu ndio imekatwa ikajengwa mahakama, kuna sehemu imekatwa ndio ikajenga darasa, kuna sehemu na hakuna, mimi nimekaa hazina pale, hakuna fedha inayoitwa hii ndio ya serikali duniani kote. Hamna fedha inayoitwa hii ni ya serikali. Serikali anaratibu tu. Wengine wanasema mimi nimelipa lini? Ukinunua shati hata ya mtoto mdogo, kuna senti inaenda kujenga barabara. Unamaliza kujenga unachoma mwenyewe, alafu marekebisho unajibana mwenyewe. Na Watanzania walio wengi